Yes, mambo vipi kama kawa popote ulipo, ni wakati mwingine tena niite Esco, na leo nipo na mgeni amekuja studio hapa tupige naye story kidogo, lakini pia kuna kubwa ambalo limemfanya kuja kuongea na sisi tuweze kufahamu zaidi. Huyu ni mtumishi, mimi nasema ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Of course ametoka nje ya Tanzania na amekuja Tanzania kwa lengo la kueneza kazi yake, lakini pia na kazi yake mpya. Tutaongea naye tuweze kujua kazi yake ikoje na pengine nini hasa kimemfanya kuja Tanzania na kuzungumza na sisi. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo anasemaje?
Tunashukuru Mungu.
Ya, nimesema bwana wewe ni mgeni na umetoka nje ya Tanzania.
Ndio.
So labda mtu angependa kujua umetokea nchi gani?
Mimi natokea nchini Canada.
Okay.
Mkoa mmoja hivyo naitwa Quebec pale.
Quebec. Aha, so kule una muda gani?
Kule saizi na miaka 9.
Miaka 9. Ushakuwa raia wa kule.
Raia kabisa.
Okay. Sawa. Majina yako?
Mimi naitwa Alno Rodi.
Ano Rodi.
Alno Rodi.
Sawa, ni majina ya, ni tuseme katika kitambulisho ndo tunayakuta pale au ni majina ya kazi tu?
Manake au majina ya kazi, lakini pia majina yangu. Kwa nini nimefupisha fupisha? Manake inakuwepo ni Alno Rod, Alno Vesh.
Okay.
Alafu nikakata tu ile Vesh nikaweka Alno. Alafu ile Rodi inakuwa ni Rodrick.
Okay.
Sasa nikatia Rodi.
Okay, Alno Rodi.
Kwa hapo kumekosa tu jina la ukoo tu.
Okay.
La ukoo, la ukoo.
Okay. Maisha ya nje huko Canada yakoje so far?
Maisha huko tunashukuru Mungu, tunaishi, tunapambana, tushazoea hali ya hewa kama kawaida. Basi
Una muda gani Bongo?
Bongo hapa saizi na mwezi na wiki mbili.
Mwezi na wiki mbili. Nipo tofauti ambao pengine umeuona ndani ya mwezi na wiki mbili ukilinganisha na ulipotoka?
Au tofauti mwingi mno. Kama taratibu za barabara zenyewe aisee, da. Unakwama. Mimi mwenyewe nilikuja na kitambulisho, najua kwamba huku nitakodi gari at least niendeshe, lakini wapi? Nikawa nimekwama. Kulingana na watu wanaingia bila taratibu.
Okay. Okay. Hali ya hewa haijakusumbua sana?
Hali ya hewa labda kelele. Kelele kwa sababu hali ya hewa sisi kule tuna vipindi ambavyo kuna wakati kuna joto sana kabisa. Kama ile tunalosikia hapa, afu kuna kipindi kuna baridi sana. Maana hata koti lenyewe nalivaa halitoshi.
Okay.
Kwa hali ya hewa tu fresh.
Umesema kelele. Kelele zipi yani?
Yaani kelele kwa mfano unakuta kuna sehemu unakuta hapo nje wamepiga mziki mpaka wanapitiliza. Alafu kuna baa zingine wanakesha mpaka asubuhi unakuta mziki.
Kule hamna?
Kule zimetengwa sasa. Alafu tena wanapigia ndani, sio kama hii ya huku unakuta.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa, ndugu yetu bwana Ann Rod na kazi yake mpya inaitwa Muujiza.
Ndio.
Muujiza, huyu jamaa anaimba gospel. Hivi pale Canada pale, hebu niambie kidogo namba ya wasanii wa gospel ambao asili yao ni huku ikoje?
Wapo wengi tu. Wapo wengi kama napoishi mimi tupo wasanii sio chini ya 5 hivi naona.
Na mapokeo kule yakoje? Watu wanapokeaje kwa kule sasa?
Kwa kule wanatupokea tu hivyo hivyo kwa sababu watu hata sio wengi. Kwa tunavyoimba hii lugha huku kwa wanatupokea wanakuwa ni wachache.
Okay. Nikiangalia muonekano wako Kinyamwezi, umevaa koti kali, miwani nini, na mara nyingi muonekano ambao unao utakuta wanaimba hizi nyimbo za kidunia.
Ndio.
Mtu anaamini kwamba nikiimba labda gospel lazima nivae suti kubwa, nguo za kuwakawaka, uchomekee kidogo.
Uchomekee.
Muonekano wako pengine watu wanauchukuliaje?
Muonekano wangu
Na kazi unaifanya, unaimba nyimbo za Injili?
ndio, muonekano wangu wanachukulia tu kawaida tu.
Okay.
Kwa sababu kama hapo kiangazi nimevaa kitambaa tayari. Labda
Unajua kuna mapokeo tofauti ya watumishi.
watumishi.
Kidogo naangalia sasa mbona huyu amevaa kama msanii fulani labda Bongo Flava.
Labda niongelee kwa huku. Kwa sababu kwa kule sasa kawaida.
Okay, we. So hujapata hizo comment kwamba bwana mbona muonekano wako kama msanii wa Bongo Flava?
Amna, nitakuwa muongo kabisa.
Okay.
Sija kupata hizo comment.
Sawa. Nimepitia kazi zako ambazo ushafanya hata nyuma. Sijaona collabo sana na wasanii wakubwa.
Ndio.
Changamoto ni nini? Ni ngumu kuwafikia au bado mipango pengine sio sahihi kwa wakati huu?
Pale ukiangalia kuna mmoja pale.
Okay.
Kuna mmoja ambaye ni Aniseti Butati.
Okay.
Nimefanya naye hiyo kazi nafikiri saizi na miaka 2. Sema kama unavyozungumza wewe, wasanii kuwapata wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu.
Kwa tunatamanigi kufanya na yeyote yule ambaye msanii wa hapa, lakini sasa kuwapata ni ngumu. Kwa tukifanikisha tunafanya nao.
Umeshajaribu pengine kuwatafuta hao wasanii wa hapa, pengine labda Paul Clement, Lwaga, kina Zoravo, wako wengi of course wanafanya vizuri.
Kama hao ambao umewataja wewe sijawahi kuwatafuta, lakini wapo baadhi ambao nishawahi kuwatafuta, lakini kulingana na ugumu wao basi napita kushoto basi.
Okay. Ratiba ilikuwa ni ngumu au pengine walikuwa na vikwazo vigumu labda vya kuweza kufanya kazi na wewe?
Vikwazo sasa, unajua hizi management wakati mwingine
Lakini mara nyingi tunasema nyimbo za Injili mnaimba kwa ajili ya Mungu.
kwa ajili ya Mungu ndio.
Kwa nini kuna vikwazo kwenye kushirikiana? Waga mimi sielewagi hapo.
Mwenyewe sijawahi kuelewa kwa sababu ndio nimefika sasa kwanza hapa. Kwa hiyo sijawahi kulifuatilia vizuri nielewe kwa nini wanatuwekea hivyo vikwazo, lakini mimi nikiangalia kwa mtazamo wangu labda ni hiyo management labda. Kwa sababu unakuwa hauna uhuru, manake si unafanya kwa uko chini ya mtu.
Okay.
Kwa pale lazima kwanza uelekeze watu tunatakiwa tufanye hiki 1 2 3 hiyo.
Okay. So ambacho kimekuleta Bongo ni muujiza. Au kuna kazi nyingi pengine tumefanya ndani ya mwezi mmoja?
Nyingi zipo. Ndio. Nimekuja kufanya kazi nyingi hapa kwa kama saizi tunavyozungumza na wewe, nimefanikiwa kurekodi kama video 4.
Okay. Kwa kipindi hichi.
Ndio, kwa kipindi hiki ndani ya mwezi.
Mbona video nyingi sana afu muda ni mchache? Tumewezaje kufanikisha hiyo?
Ina maana kwamba sasa ni wewe unajipangaje? Ratiba zako zikoje? Kwa mimi niliweza kumudu hizo kitu.
Okay. Sawa, tuongelee kuhusu muujiza. Nini pengine uliamua, kwa nini uliamua kuandika muujiza? Labda kuna kitu kilifanyika kwenye maisha yako ukaamua kuandaa kazi hii, ama ni kitu gani kilipelekea ili wazo la kuandika muujiza likaja?
Kusema kweli kabisa nitakuwa muongo nikisema eti kuna sababu isababisha niandike hiyo nyimbo. Maana yake hii nyimbo kwanza nikirudi nyuma kidogo hapa, hii nyimbo ilitakiwa kutoka kabla miaka 2 iliyopita. Ukija kuangalia video ninao miaka 2. Sasa sijaelewa kwa nini imetoka muda huu. Sasa ni makusudi ya Mungu. Huenda kuna muujiza fulani hivyo hivyo kama nyimbo inavyoitwa hivyo itakayotokea sasa hivi.
Okay, mapokeo ya watu wanasemaje kwenye kazi yako mpya?
Wananiambia niendelee. Kwamba kazi ni nzuri, Mungu azidi kuniimarisha hivyo hivyo. Sio mabaya kabisa, mazuri.
Okay.
Sijapata comment zozote zile mbaya, nitakuwa mwongo.
Mara nyingi naonaga mnapoachaga kazi mpya, wengine watakuja watafanya media tour Tanzania, kuna ambao labda watakwenda hata Kenya hapo, Rwanda, Burundi kwa lengo la kueneza kazi.
Ndio. Kazi.
So wewe una mpango gani hizi nchi nyingine za Afrika Mashariki kuweza kuzifikia ili kazi yako iweze kufika na huko pia?
Kama Burundi nimefika ndani ya huu mwezi, lakini huko Kenya au Rwanda huko nakosema ndo sijafanikiwa kufika kwa sababu muda wangu ni mchache. Labda next time nikirudi.
Okay. Unaondoka lini?
Mimi naondoka hapa baada ya siku 2-3.
Okay. So ilikuwa ni tour kama ya mwezi mmoja hivi na nusu.
Mwezi mmoja na wiki mbili.
Oh.
Ndio.
Nashangaa kwa nini hasa watu wengi sana wakija huku Afrika Mashariki, hizi nchi nyingine wanazisahau sana, mnakuwa mna focus na Tanzania tu.
Ndio.
Lakini naamini pia hata Kenya mashabiki wako wengi sana. Kila Rwanda pale, Burundi, hata Kongo. Kuna watu wengi ambao wanafuatilia gospel. Lakini mmekuwa mna base sana huku.
Sasa nyumbani kwanza.
Okay.
Ndio maana tunaona tuna base huku. Si nyumbani tayari. Sasa inakuwa iko hivyo. Kwa kabla ya kwenda huko kwingine lazima kwanza base nyumbani.
Okay.
Ndio.
Tumebakisha kama nafikiri mwezi mmoja kumaliza mwaka, na ndani ya mwezi huu hapa tumefanya kazi 4.
Ndio. Kazi 4.
Tuna kazi mpya Muujiza. So ndio kazi ambayo tunafungia mwaka, au pengine inawezekana Disemba hapo tukaachia kazi mpya nyingine.
Nyingine. Uwezekano upo kwa sababu kazi zipo tayari.
Mipango ikoje? Mshafikiria kama uongozi kuachia kazi nyingine, au pengine hii ambayo inaitwa Muujiza ndio tunafunga nao mwaka?
Ndio, nishafikiria hilo kuachia nyingine.
Okay. Kwa hiyo tutegemee.
Yaani mwezi ukikatika tu Disemba hapo kitu kinaweza kikatokea.
Okay.
Ndio.
Ni collab au uko peke yako?
Hapo sasa ndo sijaamua.
Ila collab zipo.
Collab ipo moja ambayo nimefanya pia hapa.
Na msanii wa hapa ni msanii mkubwa.
Msanii mkubwa, ndio.
Lakini kutuambia uwezi, hiyo ni surprise.
Kawaida mimi kwangu ni kawaida.
Ni nani ambaye yupo kwenye kazi yako?
Ambaye nimemshirikisha ni msanii mkubwa anaitwa Christophe Mwangira.
Ah, Mwangila mkubwa sana.
Ndio.
Namkubali.
Ndio kabisa.
Nataka nijue kitu kimoja. Umeniambia kwamba ulipitia changamoto pengine za kuwafata baadhi ya wasanii kufanya kolabo, unaelewa eh?
Ndio.
Lakini kumbe tayari umefanikiwa pia kufanya kolabo na Mwangila.
Mwangila.
Kwake imekuwaje rahisi?
Kwake haijawa rahisi pia hivyo. Kwa sababu ukiangalia hii kazi tumeifanya lakini ina muda na yenyewe. Kwa kilichokuwa kinabaki ilikuwa inatakiwa kufanya video. Kwa sababu nishawahi kufanya hapo video za kuunganisha, maana nipo kule mwingine yupo huko Tanzania, lakini nikaona hazipendezi. Kwa mpaka nishuke huko.
Okay.
Kwa yeye kwake kwa mfano sio rahisi, lakini kwa uwezo wa Mungu ulifanikisha.
Okay.
Ndio.
Okay, natamani sana kuisikia hiyo kazi kwa sababu najua uwezo pia wa Mwangila ni mkubwa sana. Mimi ningependa kujua kitu kimoja.
Ndio.
Hivi pale Canada pale unapotokea wewe, ni nyimbo gani za huku za gospel zinasikilizwa sana? Au wasanii gani wa huku Tanzania ambao pale wanapewa sana sikio?
Wanasikia. Tukiangalia kama sasa hivi ambaye yupo anakimbiza kwa sababu tunamsikia sana sasa hivi yupo huyu Obby.
Obby Alpha.
Akina Walter Chilambo wenyewe tuwazungumzie kwa sababu hao washasikia, yani wanajulikana muda, lakini tunazungumza ambao ndio tumeanza kuwasikia sikia sana hivi. Yupo huyo Obby. Sijui kama nani mwingine hapa anaweza kusema chap chap tu hapa. Sababu hao wote wakina Paul Clement yani tunawajua tayari. Kwa nasema mbaya anaikimbiza sasa hivi.
Yeah.
Labda naweza nikasema huyu hapo kwenye upande wa gospel.
Sasa hivi. Okay. Kwa hiyo Obby sasa hivi ana nafasi yake kule.
Kule anasikika, ndio.
Na ngoma yake ipi inapendwa sana kule? Ana ngoma nyingi.
Mshukuru hii bora.
Kwa hiyo ina maana tuseme Obby akiamua kuja kule kupiga show.
Atapata watu tu, watu wataenda, wataitikia wito.
Na sawa bwana Obby, fursa hiyo.
Ndio kabisa.
Fursa hiyo kwa sababu tunatamani kuona pia wakiongeza wigo wa kufanya show nchi mbalimbali. Lengo kubwa ni kusambaza Injili.
Kusambaza injili. Sawa.
Aha. So baada ya hii ndo kuna kazi mpya inakuja hapo. Labda mtu labda angependa kujua Muujiza anataka kuisikiliza labda na kuitazama, anaipataje?
Sawa.
Akienda YouTube labda aandike kitu gani kwenye platform mbalimbali hizo, kazi zako tunazipata wapi ndugu yetu?
Maana yake kila mtandao wote ule unaojua kwamba nyimbo inapatikana, jina ni ile ile moja tu, unaandika Alno Rodi kwa pale moja kwa moja unalipata.
Hapo ishi kwenye spelling hapo. Yaani ni A
Kuna A. Sasa Kiingereza mimi sijasoma ujue. Mimi Mfaransa sasa.
Kwa Kiingereza shida.
I see, kishida kidogo licha kwamba naelewa, lakini siko mzuri hivyo. Lakini kwa Kifaransa hapa.
Kwa ni L L A L N O alafu ni R O D I, rodi, ile rodi kabisa ya Kiswahili, sio rodi ya barabara.
Road. Barabara.
Umeona? Kwa hiyo ni A L N O alafu rodi. Kwa hiyo Instagram pia ni hivyo hivyo, anakupata huko huko.
Hivyo hivyo napatikana hivyo hivyo. Instagram pote.
Sijaona hauna EP, hauna album.
Si.
Mipango hiyo ikoje pengine hata kwa mwakani kufikiria kuachia EP, kuachia album?
Mwakani ndio inawezekana mwakani mtu akaachia EP au album, inawezekana kwa sababu nyimbo zipo kibao.
Okay.
Kama hivi umeona nimefanya nini kwa wakati mmoja, ina maana kwamba sio kwamba ndo zimeisha. Hamna, zipo kibao. Sema hizo ndo mtu kaweka sana zifanyike.
Okay. Na ikifikia wakati wa kutoa EP na album utakuja pia huko. Kuja kuzindulia huko au utafanyia huko huko?
Hilo nalifikiria. Mimi naona huko ndo patamu zaidi. Sijui kwa nini, kwa sababu labda kule watu sio
Yeah, huko. Na huko watu ni wengi unajua.
hivyo.
Alafu pia hata namba kubwa ya watu ambao wanazungumza na kusikia Kiswahili ipo huko, au sio?
Kusikia Kiswahili nyingi ipo hapa.
Bwana, leo nilikuwa niko na ndugu yangu bwana huyu kutoka Canada pale. Panaitwaje?
Quebec.
Quebec. Yuko pale bwana na kazi yake mpya inaitwa Muujiza. Kazi nzuri sana. Ukisikiliza inakupa nguvu. Inakupa nguvu kuamini kwamba Mungu anafanya, na Mungu pia anatenda kwa wakati.
Anatenda ndio kwa wakati.
Au sio? Labda cha mwisho cha kuzungumza na ndugu zetu, na lipi la kuambia kuhusu kazi yako na vitu kama hivyo.
Ndio, kazi yangu ya Muujiza ipo tayari YouTube, inapatikana pale kwa hilo jina la Muujiza by Alno Rodi. Ni kazi tu pale, inawezekana wewe utakavyosikiliza, maanake ujumbe pale wewe tu hapo.
Manake sio kila mtu ambaye ataichukulia vile ambavyo unavyochukulia, manake kila mtu message anaichukulia kulingana na vile ambavyo ameisikia.
Ameisikia.
Kwa hiyo mimi niwaombe sana mnisapoti, na kazi zipo nyingi kibao kama ulivyosikia hapa. Inawezekana hapa Disemba tukaachia kazi nyingine pia, unasikia kuna collab nyingi zipo hapa kibao. Kwa muendelee kunisupport na nawapenda sana.
Au sio? Basi bwana, ukienda huko wasalimie watu wa Canada bwana.
Salamu zimefika huko tayari.
Waambie tunawapenda sana, siku tukija mtupokee huko.
Tunatamani wenyewe mje kututembelea.
Mimi nitatua pale tu, tunakupigia simu, oya Rodi, mimi niko airport hapa. Alafu sielewi nafikia wapi.
Sawa.
Au sio? So nafika unanikimbia tena.
Hizo tabia sina sasa.
Au sio?
Tunapenda wageni. Karibuni.
Sawa, asante bwana.
Sawa sawa.
Yes, nilikuwa niko na Alno Road, ana ngoma yake inaitwa Muujiza. Nenda kaitazame uone kile ambacho amekifanya. Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.